Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Tuna hali ya tatizo la upungufu wa sukari katika nchi. Sasa platform hii ya nyinyi wahariri kuwepo, tukasema kwamba ni vizuri mkapata the broader picture, kwa sababu majadiliano yako mengi na tunaassume kwamba majadiliano mengine yanatokana na ukosefu wa taarifa sahihi. Kwa hiyo ni vizuri mkapata picha halisi badala ya ile ka message, Mheshimiwa Waziri, bei 4,000 unasemaje? Sasa ni vizuri kama wahariri mkapata taswira ya hali ilivyo na hatua zinazochukuliwa na serikali na tunafanya nini kama serikali, ili hata mkifanya analysis kwenye magazeti, kwenye TV na vitu vya namna hii, mnakuwa na picha na full information ya hali ilivyo. Profesa Benges, mkurugenzi wa bodi ya sukari, hapa tutawaonyesha video ya hali ilivyo, kwa sababu sekta yetu ya sukari, tunapotumia sukari, sukari inazalishwa na watu wawili, mkulima mdogo na estate za viwanda, na wote wanapeleka mua kiwandani kwa ajili ya kwenda kuzalisha sukari. Sekta yetu imekuwa stable kwa miaka kama miwili, hatujawahi kuwa na challenge kubwa kama ambayo tumekuwa nayo mwaka huu. Hali hii ukiniuliza mimi kama waziri, nitakufananisha na tatizo tulilokutana nalo mwaka 2017 18. Tuliwahi kuwa na hali kama hii ya hali ya sukari katika nchi yetu. Kidogo tukawa tuna shortage. Sasa nini kimetokea? Kwa ufupi tu kilichotokea ni kwamba mwaka jana sisi tulikuwa na sugar gap ya tani 30,000 tu. Uzalishaji wetu uliongezeka kufika tani 460,000. Na kwa kama miaka miwili tumekuwa na stability ya bei. Kwa ukanda wote huu bei yetu imekuwa himilivu zaidi kuliko nchi nyingi ambazo zimekuwa zikituzunguka. Na baada ya mvua za El Nino, miaka yote mvua ipo, uzalishaji unaendelea na huwa tunaagiza gap. Gap yetu imeshuka kutoka tani 200,000 na kidogo mpaka kufika tani 30,000 mwaka jana, msimu wa kilimo. Na mimi nikisema mwaka jana kama mkulima nazungumzia msimu wa kilimo, sizungumzii kalenda year. Kwa hiyo tulikuwa na gap ya tani 30,000. Tulihitaji tani 490,000, tukazalisha tani 460,000, tukaimport kiwango kisichozidi tani 30,000. Mwaka huu tulitaraji kufika uzalishaji wa tani 550,000. TMA walitoa hali ya mvua itakavyokuwa. Mwezi wa 10 tukaanza preparation kwa ajili ya kuruhusu uagizaji wa sukari nje. Tukatoa vibali vya kiwango kisichopungua tani 100,000. Mpaka sasa sukari iliyoko bandarini na sukari ambayo tayari imeshaanza kusambazwa ni wastani wa tani kama 31,000. Hivi sasa tunavyoongea kuna meli ya zaidi ya tani 25,000 inashusha sukari. Sasa hali yetu ya mashamba ikoje? Kwa hiyo hapa mkurugenzi wa bodi ya sukari tutarun small video ili muone hali ilivyo wapi mashambani na namna ilivyotuathiri mashambani, lakini vile vile atafanya presentation summary ili muweze kupata picha halisi ya sekta nzima ya sukari na hatua tunazochukua. Mheshimiwa Rais alitoa idhini ya kuagiza tani 100,000 mara ya kwanza, lakini sasa jumla ya sukari tutakayoingiza kwa mwaka huu ni zaidi ya tani 300,000, kwa sababu tumeona hali ya mashamba ilivyo. Kwa hiyo tutaendelea kuimport sukari kuingiza ndani ya nchi, Na tumetumia National Food Reserve Agency, NFRA. Hii sukari inayopakuliwa sasa hivi imeletwa na kampuni iliyoingia makubaliano na National Food Reserve Agency, sio viwanda, kwa sababu hili ni swala la usalama wa nchi, ni swala la usalama wa chakula. Kwa hiyo NFRA imeingia makubaliano na kampuni ambayo imeleta sukari na sasa inaanza kusambazwa. Kwa hiyo naomba nitumie nafasi hii kuruhusu hiyo video ndogo muweze kuona hali ya mashamba yalivyo, na mkurugenzi wa bodi ya sukari atawapitisheni sekta ilivyo na tulipo, changamoto zilizopo na hali tulionayo. And then kwa sababu hili tatizo la bei sasa hivi ni transition, tunaamini kwamba mpaka kufika March 15 tutakuwa tumeingiza nchini wastani wa tani zisizopungua 60,000 mpaka kufika katikati ya mwezi ujao wa March. Kwa hiyo tunataraji kwamba kufika wakati wa mfungo wa Ramadhani hali itakuwa na stability. Tuna changamoto kubwa ya wafanyabiashara hasa wa retail kufanya uhuni, hasa wa retail. Mpaka sasa tumeshakamata wafanyabiashara 84, tuko kwenye hatua za mwisho kuwapeleka mahakamani. Nini kinatokea? Sukari inaingia, anauziwa kwa 2000 kati ya 500 mpaka 800 na importer, akiinunua yeye anaenda kuuza shilingi 4000, 4500. Na sisi tumetoa guiding price ya mpaka mlaji wa mwisho. Kwa hiyo tunaendelea na hii operation. Operation ya kukamata watu ni constant, itaendelea mpaka pale stability ya bei itakaporudi. Wafanyabiashara wana option mbili tu: waache kuuza sukari, serikali itatafuta option nyingine. Wenye viwanda wana option mbili, wafate utaratibu wa serikali, hawawezi waache hii kazi. Na tumewapelekea waraka wa kubadilisha mfumo wa usambazaji. Haiwezekani, mfano Kagera Sugar ana distributor mmoja yuko Mwanza, anahudumia mikoa 11. Serikali haiwezi kuruhusu. Tumewaprotect vya kutosha kama nchi, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mwezi wa 6 kwenye bunge la budget, kama waziri mwenye dhamana ninapeleka mabadiliko ya sheria kwa ajili ya kuliberalize biashara ya sukari. Watacompete na competing companies za kutoka nje na wenyewe watapata incentives zilizomo ndani ili kuwa protect, lakini hatuwezi kuendelea kuwa protect hao watu, mwa protect over 20 years is enough. Kama kukua wameshakuwa. Na kuanzia baada ya mabadiliko ya sheria hiyo, sugar gap haitoagizwa na wao, kwa sababu tutakuwa tumebadilisha sheria, watapata incentive kama strategic investors. Terry anafanya kazi nzuri na Kitila, watawapa package ya wana vivutio vingi vya kodi, wataruhusiwa kucompete na watu wengine sokoni, kwa sababu hatuwezi kuendelea na irresponsible private sectors kwenye nchi kwa hali hii inayoendelea, ili wajue ni position. Wakulima wa miwa wako 12,500 tu nchi hii. Tutasota mwaka huu mmoja, mabonde yale tutayageuza ya mpunga. There is no problem. Zipo nchi ambazo zimeacha kulima sukari duniani, zipo. Kwa hiyo tutaendelea kuengage nao. Tumewaambia kila kampuni, kila kiwanda kifungue depot mikoani ili kuondoa layers, kwa sababu kiwanda ex factory anamuuzia dealer, dealer anamuuzia sub dealer, sub dealer anamuuzia wholesaler, wholesaler anamuuzia retailer. Wote hao wana build up the cost, wana transfer kwenda kwa mlaji wa mwisho. Kwa hiyo niwaombe tu Watanzania wajue kipindi hiki kifupi tumesharuhusu importation, importation itakuja, we will shake the big boys ili tuweze kuelewana katika hii sekta. Kwa hiyo karibu Prof, na ako ka video karani. Asante.
Ili production iendelee sasa hivi Kagera Sugar mashamba karibu yote wanatumia leba kwa sababu mashine tena haziwezi kuingia. Kwa hiyo wanatumia watu kwa ajili ya kukata miwa kupeleka, na bei elekezi imeconsider hizi gharama eh? Msije mkauliza mmeconsider hizi gharama. Hii tulienda Bagamoyo Sugar. Sasa situation ya mashamba yote niko hali hii ya wakulima wakubwa na ya wakulima wadogo. Na challenge tulionayo hii ni environmental problem, lakini tuliwapa vibali vya kuingiza nini? Sukari. As a government, my biggest problem na wao kama waziri ni kwamba tumekupa kibali, ingiza tani 10,000, unaingiza tani 1,000. Sijui mmenielewa eh? This is where irresponsibility starts with them. Na ndio maana tukaamua kutumia NFRA kuweza kufanya intervention ya NFRA kuiruhusu kuingia makubaliano na makampuni kwa ajili ya kuiuzia sukari na kuingiza sukari. Kwa hiyo tutaingiza mpaka mwisho wa mwaka huu, tutaendelea kuimport mpaka pale ambapo tutaona stability ipo. Na sasa hivi viwanda vinapoleta sukari na suppliers zao wakubwa mpaka kwa wholesaler, hatuna big problem ya kufata bei elekezi. Problem kubwa tulionayo ni baada ya kutoka kwa wholesaler kwenda kwa retailers. Na tumeamua kwamba sasa hivi kila anayepewa sukari inayoagizwa kutoka nje tunapeleka majina kwa wakuu wa mikoa kwamba tumempatia Huseni, tumempatia Kitila, Teri, nani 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 kwenye mkoa wako, yeye aende akafuatilie, na yeye anatakiwa atoe listi ya retailers aliyowauzia katika eneo lake na kutuonyesha bei aliyowapa. Kumeibuka tabia ya watu kuficha sukari. Yaani retailer ananunua sukari lakini bado anaificha kwa ajili ya kuweza kuongeza bei. Ndio maana namshukuru Waziri wa TAMISEMI kawaagiza wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa kutumia kamati zao za ulinzi na usalama. Na hii is typical sabotage. Na tumewaambia wenye viwanda kwamba hata wao tutawachukulia hatua, wana responsibility ya kuwasimamia ma distributor wao. Kwa hiyo naomba nimkaribishe sasa profesa ili aweze kuwa take through kwenye hiyo presentation ili muweze kupata picha pana ya sekta yetu ya sukari. Kama si hii climatic crisis, mwaka huu tungekuwa na utoshelevu na tungejitosheleza kama nchi. Nashukuru.
Usisahau kusubscribe, kulike na